Serikali mkoani Mwanza imehimiza wafanyabiashara, waagizaji wa bidhaa za vyakula na vipodozi kufuata sheria na taratibu ili kuingiza bidhaa zenye viwango na ubora unaotakiwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Hayo yamebainishwa na Mkuu wa Wilaya Nyamagana Amina Makilagi alipomwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Mwanza katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara na waagizaji bidhaa za vyakula yaliyoandaliwa na TBS Kanda ya Ziwa.
Ningependa mtambue kwamba azma ya serikali ni kuhakikisha kuwa afya ya wananchi zinalindwa kwa kila mmoja wetu, na serikali na wafanyabiashara, yani kila mmoja wetu, serikali na biashara, ni wajibu wetu kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu. Yani kama serikali tutasimama vizuri, tukahakikisha sheria zinafuatwa, maana biashara imewekwa sawa na sheria zake zipo, vitu vyote vinavyoingizwa vinaingizwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa kwamba kifaa hiki ni bora kiingie nchini, sio bora kisiingie, tukitimiza wajibu wetu. Lakini na wewe mfanyabiashara ukijua wajibu wako kwamba huruhusiwi na kwa kweli ni marufuku kuingiza bidhaa ambazo hazina ubora, kwa kweli tutapiga hatua. Serikali kupitia TBS itahakikisha miongozo na taarifa muhimu kuhusiana na ubora na usalama wa bidhaa zinapatikana kwa wakati na kuhakikisha bidhaa zenye ubora hafifu zinaondolewa sokoni. Lakini pia kuendelea kutoa elimu elekezi wakati wa ukaguzi mbalimbali katika masoko yetu. Hapa nilikuwa nasisitiza kwamba TBS yenyewe jukumu lake, na hapa wanaonyesha, na ndio maana wameendesha mafunzo wakitimiza wajibu wao kuhakikisha kila bidhaa inayoingia inatimiza viwango. Lakini hata vilivyoingia, hata kama ni kwa makosa, wamepenetrate, wameficha, hawakuonekana, lakini TBS ikatimiza wajibu wake ikaviondoa, tutakwenda kufikia matokeo tunayotakiwa. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha bidhaa za chakula na vipodozi zinahifadhiwa katika mazingira bora na salama ambayo hayatachafua wala kuharibu sifa halisi ya bidhaa husika.
Meneja wa TBS Kanda ya Ziwa, Mhandisi Joseph Mwaipaja, amesema mafunzo hayo yana lengo la kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara, waagizaji na wasambazaji wa bidhaa za vyakula ili kuleta bidhaa nzuri zinazokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa kutokana na nchi jirani kuja kuchukua bidhaa mbalimbali mkoani Mwanza.
Kutoa mafunzo kwa waagizaji, wasambazaji, lakini pia wanaojihusisha na biashara za kuuza vipodozi pamoja na vyakula sana hapa katika jiji la Mwanza. Kama mnavyofahamu, Mwanza ni mji mkubwa wa pili kwa biashara Tanzania. Mambo mengi yanafanyika Mwanza. Sasa hivi unapozungumzia biashara, ukienda kwenye mikoa jirani ya Mwanza, bidhaa nyingi sisi tunakwenda kuzikagua zinaonekana zinatoka Mwanza. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu kufanya mafunzo hapa Mwanza ili kwa sababu hawa ndio importers au waagizaji wakubwa wa hivyo vipodozi pamoja na vyakula. Tukiwapa elimu hawa wakaelimika na kuleta bidhaa ambazo zinakidhi ubora, basi mikoa jirani lakini pia nchi jirani wanachama ambazo mara nyingi zilikuwa zinafuata bidhaa Dar es Salaam na nje ya nchi, sasa hivi zinafuata hapa Mwanza. Kwa hiyo tukaona kwamba tukitoa mafunzo Mwanza, hapa ndio kitovu. Tukimaliza hapa tunakuwa na uhakika wa mikoa jirani au nchi jirani kuwa na bidhaa ambazo ni salama na ambazo zinakidhi matakwa au vipodozi ambavyo lakini na viambata sumu ambavyo vinakuwa na athari kwa watumiaji. Hali ya usalama wa vyakula inaridhisha. Bidhaa zipo ambazo zina changamoto ambazo nyingi zinaingia kwenye njia ambazo sio rasmi, hizo zipo. Kama mnavyoona mara nyingi tunakuwa tunateketeza bidhaa hizo. Lengo letu sio ili kufanya hayo. Lengo ni kutaka kuwafanya Watanzania wafanye biashara ambazo ni sahihi. Kama ulivyokuwa unasikia mgeni rasmi alivyofungua kwamba Watanzania wanatakiwa kuwa na uzalendo. Uzalendo ndio kitu cha kwanza. Ukitaka kujinufaisha wewe peke yako pasipo kuangalia Watanzania wangapi unaohudumia ni kitu ambacho ni kigumu sana. Ukitaka TBS aanze kukimbizana na wewe kila siku sio jambo la busara. Kwa kikubwa ni uzalendo.
Kwa upande wake, mshiriki wa mafunzo hayo Mariam Lukanza amesema mafunzo hayo yamekuwa chachu katika biashara zao.
Mariam Kavalatus Lukenza, natokea kwenye kampuni ya Gold Wholesale Limited, tunapatikana Libet. Tunahusika na masuala ya bidhaa hususan maziwa ya Nido na maziwa ya watoto. Kutokana na semina ya leo ya TBS, nimeshukuru Mungu kwanza kwa hiki ambacho tumefikia mpaka sasa hivi. Ilikuwa haijawahi kutokea kwamba Kuna semina inayotokea kwamba kwa wafanyabiashara au kwa tunaoingiza mzigo kutoka nje ya nchi na kuleta ndani ya nchi, ilikuwa haijawahi kutokea kwa kampuni yetu sisi. Lakini kutokana na hii semina imetupa muinuko fulani, maana ilikuwa inatokea wanakuja labda katika godown zetu kwa kushtukiza na kuweza kutukagua, lakini sasa sisi ule upeo wa kusema sijui nini, mtu anakuja labda anakueleza kwamba inatakiwa hiki kisiwe hivi, hiki kisiwe hivi. Sasa unakuta hujapata ile elimu, ila kutokana na hii semina nimepata ile elimu kiasi kwamba hata kesho na kesho kutwa nitakuwa nimeweka sawa endapo kama bidhaa imeingia, utunzaji wake, maana ule utunzaji wake inatakiwa uwe ni sensitive sana, ni tofauti na utunzaji wa vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na hii semina nimejifunza vitu vingi ambavyo vitatufanya hata kesho na kesho kutwa tusiwe katika ile mtafaruko wa kuingia baina ya TBS na TFDA. Kwa hiyo litakuwa sawa na nina imani hakutakuwa na shida kabisa. Kiukweli tunashukuru Mungu, ina mwitikio mkubwa kwa kanda ya Ziwa, maana tunaweza tukaleta mzigo tukaagiza kontena 3 2, lakini ndani ya muda mchache tukawa tumemaliza mzigo na uhitaji ukawa bado ni mwingi. Tunafuata protocol ambazo zimetengenezwa na serikali. Kabla hatujaingiza Tanzania, tunachukua sample na kupeleka sehemu husika. TBS wanafanya mchakato wa kupima zile sample, then wakishapima na kujiridhisha kwamba hii bidhaa ina uwezo wa kuweka katika soko la ulaji wa binadamu, ndio linatupa fursa ya kuingiza sokoni.
Maridhia Ngemela, M24 Online.